William Maduhu ambaye ni kutoka LHRC ambaye nataka tuzungumze naye hili. Wakili, kwanza karibu sana kwenye kamati.
Nashukuru sana.
Naam.
Sana, habari ya studio?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya Jumatatu hukumu ilitoka ya wale vijana waliotumwa na afande ambao walikuwa wakishtakiwa katika kesi ya kubaka na kulawiti ambao wamehukumiwa kifungo cha maisha. Sasa baada ya kesi hiyo, baada ya hukumu hiyo, watu wakawa wanauliza kesi ya afande, huyu afande vipi? Kwa nini kesi yake haifiki kule? Na taarifa leo kwenye kamati tukawa na taarifa ya kwamba faili la afande lipo kwa DPP kwa takriban mwezi mzima. Sasa tukawa tunaulizana hapa kwenye kamati, nini kina uwezo wa kufanyika ili kesi hii ikaenda mahakamani moja kwa moja? Tukaamua tukupigia wewe kama mwanasheria, kwa kesi hii ulivyoifuatilia, ushahidi gani una uwezo wa kutumika kumfikisha afande mahakamani na majibu yakapatikana?
Asante, nashukuru.
Ndio.
Kwanza nafikiri kwamba kesi ya kwanza imeshaisha ya wala kina Nyundo.
Ndio.
Nafikiri kwa sababu kwenye hiyo kesi afande alikuwa ni mmoja ya watuhumiwa. Nafikiri jambo la kwanza ambalo tutapata kulijadili ni kwamba kwa nini afande hakuunganishwa kwenye kesi ya kwanza. Yaani kama tujazungumzia mambo mengine, swali namba moja ambalo tunapaswa kujadili hapa ni kwamba kwa nini afande au mtu anataja kuwa afande hakujumuishwa kwenye kesi ya kwanza. Ukisoma sheria za Tanzania, kanuni ya adhabu, Kifungu cha 31 na kifungu cha 154 inazungumza wazi kwamba makosa haya ya ulawiti na ubakaji wa kundi au anaita gang rape, hata tu kusaidia kutuma watu, hata kusaidia kufinance, hata kusaidia kufadhili eneo la kufanyia hilo tukio, kwa mujibu wa sheria naona kuwa umeshiriki ubakaji wa kundi, na adhabu ambayo hawa watu vijana wamepewa ya kifungo cha maisha, na huyo aliyefadhili au kusaidia au kufacilitate au kusolicit, na anakuwa ni mhusika wa kosa hilo, na uzito wa adhabu unakuwa ni ule ule na yeye alibaka kwa kundi.
Ndio. Ndio.
Swali la msingi ni kwamba kwa nini afande hakujumuishwa kwenye kesi ya kwanza? Swali la pili ni kwamba kesi imekwisha, vijana wamefungwa, hawa watuhumiwa namba moja. Mtuhumiwa mkuu, mtajwa mkuu ambaye ndo anasemekana kuwa alituma vijana hao hajachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na kuna kesi ambayo ilifunguliwa na wakili mmoja raia, kwa sababu kwa mujibu wa sisi Tanzania, kwa sheria zetu, makosa haya ya jinai sababu ni ya jamhuri, mtu pekee mwenye mamlaka ya kufungua kesi hizo ni DPP kwa niaba ya jamhuri.
Ndio. Ndio.
Hata hivyo sheria imeruhusu raia ambaye sio DPP anaweza kuanzisha uchunguzi, wanaita private prosecution, uchunguzi binafsi, akapeleka malalamiko mahakamani na mahakama ikatoa kibali, kesi ikaendeshwa. Ingawa pia sheria inasema hayo malalamiko yakienda mahakamani, mahakama ikayasajili, DPP anaruhusiwa kuingilia katika hiyo kesi. Akasema sasa imeshafika mahakamani, naomba nipewe kibali niingie mimi mwenyewe, na kisha ingie hiyo kesi anaifuta, anaiondoa. Sasa tuliona kuna kesi ambayo ilifunguliwa na moja mawakili na kumhusu afande.
Ndio.
Mara ya kwanza afande hakutokea, baadaye akatumia summons, afande akajitokeza, akatoa ushirikiano, akaenda mahakamani. Baadaye tukaona hakimu alikuwa anasikiliza kesi alipata uhamisho, kwa hiyo kesi hizi imesimama, hatujui iko Gani.
wapi.
Lakini kesi iko mahakamani dhidi ya afande ni ya mtu binafsi ambayo muda wowote DPP anaweza akaingilia kati, akapewa kibali na mahakama kuwa sehemu ya kesi hiyo, aidha akaendelea ku investigate au ku prosecute au akaifuta. Sasa swala la tatu ni kwamba mamlaka ya mwisho kwa mujibu wa sheria zetu na katiba ya Tanzania ni kwamba mtu mwenye kibali cha kusema nani ashtakiwe wapi kwa tuhuma gani mwendesha mashtaka serikali mkuu kwa maana ya DPP.
Ndio.
DPP hajapeleka faili mahakamani. Hajapeleka kesi mahakamani. Kwa nini kesi haijaenda mahakamani? Sababu anazo yeye. Yeye anajua ni kwa nini afande kwenye kesi ya msingi ya kwanza hakujumuishwa.
Na ana uwezo wa kuachana nayo kabisa hiyo kesi.
Anaweza kuachana na mtu mwingine atafanya chochote.
Na asiulizwe chochote.
Wa kuamua kesi iende mahakamani kwa maana jinai kwa Tanzania ni DPP.
Ndio.
Anaweza kusema kesi iende hata kama polisi wamepeleka faili kwake. Polisi kazi yao ni kukamata na kupeleleza.
Ndio.
Then anachukua faili ampelekea DPP. DPP anakaa na timu yake anaangalia kwamba je, hapa kuna kesi? Je, kuna ushahidi wa kutosha kumtia hatiani huyu mtu? Akiona kuna kesi, kwa maana kuna ushahidi wa kutosha wa kuweza kujenga hoja na kupata kesi na mtu akapatiwa hatiani, Kesi za kwenda mahakamani.
Mpaka kesi inatoka, wakili.
Akiona kwamba kuna vitu vina miss, anaweza asipeleke kesi mahakamani.
Naam, mpaka jeshi la polisi wao wanakabidhi kesi kwa DPP, maana yake kuna ushahidi ambao unakuwa tayari wanao. Je, ushahidi ambao wanaupeleka kwa DPP ule unakuwa hauna maana kama jeshi la polisi ambao wanakuwa wamefanya uchunguzi?
Ndio, of course, ndio. Of course ni kwamba DPP kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba ndio mwenye mamlaka ya mwisho ya kuamua nani ashtakiwe wapi kwa kosa gani.
Ndio.
Kwa sasa ni kwamba polisi anapeleka faili kwake, yeye kwa maoni yake anaona kwamba bado pamoja na kwamba wampelekea ushahidi, bado ushahidi huo na mapungufu, labda kwa mfano labda kuna sehemu labda anafanya makosa labda ya kutunza vielelezo, ambapo kesi ikienda mahakamani kuna uwezekano mkubwa mtuhumiwa akashinda kesi kwa njia za kiufundi, kwa maana akipata wakili mzuri ule ushahidi ambao umeenda mahakamani ukawa challenge na wakili na mahakama ikauondoa kwenye sehemu ya vielelezo na mtu akachukua.
Ndio.
Wanaangalia kwamba je, ushahidi huu unatosha kumtia mtu hatiani? Ushahidi huu una uzito? Na ndio maana nakwambia kwamba shida kubwa naiona kwamba sisi kama nchi tumempatia mamlaka makubwa sana DPP wa nchi hii. Ndio anaamua mtu amshtaki au asimshtaki. Au anaweza kama akamshtaki mtu akampeleka mahakamani, alafu baada ya kuweza akasema sina nia ya kuendelea na kesi hii, wanaita na ule prosecute. Ana mamlaka yake kwa mujibu wa kifungu cha 91 cha sheria kwenda kwa jinai kwamba sababu mtu huyu nimleta mahakamani, lakini naona mimi kwa niaba ya jamhuri hatuna nia ya kuendelea na shauri hili, na mahakama ikalifuta.
Ya kuendelea na kesi hii. Sawa.
Lakini pia anaweza akafanya hivyo kutoka pale getini nje, anakamata tena aenda kufungulia mashtaka mengine tofauti na yaliyokuwa mwanzo. Kwa sababu gani anafanya hivyo?
Mwanzo.
Anaangalia ushahidi ambao alipelekewa mwanzoni haukuwa na uzito wa kutosha, isipokuwa ushahidi huu unaweza ukatumika kwa kosa jingine ambalo kwenye hati ya mashtaka alikuwa limejumuishwa. Sasa kwenye issue ya afande hii pale niliyosema, mwenye kibali na mwenye haki ya kutaka afande afike mahakamani au asifike ni DPP. Polisi wanafanya kazi yao na walishasema kwamba walishakamilisha upelelezi, faili limeenda kwa DPP, hawana uwezo wa kumwambia apeleke mahakamani kesi lini. Kibali cha mwisho anacho yeye kwa mujibu wa sheria pamoja na katiba ambayo ndio inaanzisha ofisi ya DPP hapa nchini kwetu.
Wakili, nashukuru sana kwa muda wako, japo nimekukurupusha naweza nikasema, lakini nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Ni William Maduhu kutoka LHRC ambaye ametufafanulia.
Ndio.
Nina imani tumepata maelezo ya kutosha. Mmeshiba.
Kabisa tumeshiba.
Akili imeshiba.
Tumeshiba. Tumeshiba. Lakini kuna jambo moja ambalo mimi binafsi
Kwa maana bado hujashiba.
No, na bado kuna DPP au?
linanikera tu, linanikera mimi. Tunasema sisi, hasa sisi waandishi, tunasema askari wa JWTZ au askari wa magereza wakati wameshafungwa.
Ndio.
Wale sio askari tena.
Aliyekuwa, waliokuwa
Aliyekuwa askari wa JWTZ
Waliokuwa. Yaani.
TZ.
au aliyekuwa.
Yeah.